Namna ya kuomba ikiwa umegundua ya kwamba hali yako ya mafanikio imekwamishwa na misingi ya waliokutangulia. Namna ya kuomba ikiwa umegundua hali yako ya mafanikio imekwamishwa au imecheleweshwa na misingi ya waliokutangulia. Ziko hatua nyingi, lakini jioni ya leo nitakutajia zile chache ambazo Mungu atatupa neema ya kuzitazama, na pia unaweza ukapitia pale kuangalia vitabu tumeandika kwa undani zaidi na itakusaidia. Hatua ya kwanza kabisa, hatua ya kwanza, omba toba. Omba toba kwa ajili yako kwanza. Omba toba kwa ajili yako kwanza, ili Mungu apate kusikia maombi yako utakapokuwa ukiomba. Omba toba kwa ajili yako kwanza, ili Mungu apate kusikia maombi yako utakapokuwa ukiomba. Angalia kile kitabu cha Isaya ile sura 59 ule mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59:1 na 2 anasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake hata msiuone, hata hataki kusikia. Nilichotaka nikuoneshe ni kwamba kazi mojawapo ya dhambi inauficha uso wa Mungu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana, jambo la kwanza kabisa ni kuomba toba kwa ajili yetu. Na ukishaomba toba kwa ajili yako, katika hiyo pointi ya kwanza kuna vipengele viwili. Kipengele cha kwanza katika hiyo pointi ya kwanza, nenda mbele za Bwana kama kuhani. Nenda mbele za Bwana kama kuhani ili kuomba toba kwa ajili ya familia au kwa ajili ya ukoo au kwa ajili ya watu wengine. Na jioni ya leo nitakusemesha jambo ambalo huwa tunalikosea. Nenda mbele za Bwana kama kuhani. Nenda mbele za Bwana kama kuhani. Angalia kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 5 na ule mstari wa 10 anasema hivi. Ufunuo 5:10 anasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Unaona vitu viwili. Akawafanya kuwa ufalme. Hebu sema ufalme. Sema kwa sauti ufalme. Watu wa kule nje tuseme ufalme. Watu wa huku nje tuseme ufalme. Kwa hiyo anasema akawafanya kuwa ufalme na makuhani. Kwa hiyo unaona kuna mambo mawili. Sasa watu wengi sana wanapoenda kuomba huwa wanakosea. Unajua kwenye ulimwengu wa roho Mungu amejiwekea utaratibu, ameweka sheria ya kwamba unapokuja mbele zake lazima ufate huo utaratibu, lazima ufate hiyo sheria. Kwa wale ambao wanafanya kazi serikalini huwa kuna protocol, sio? Tunaenda pamoja. Hauwezi kuanza kusema mheshimiwa labda mkuu wa mkoa wakati labda kuna waziri au wakati kuna labda rais au mbunge. Tunaenda sawa? Lazima uende na protocol. Tunaenda sawa? Na utafundishwa pia namna ya kuongea usijue protocol. Sasa wapendwa wengi sana, ile tu kwamba anajua kuomba, anafikiri kwamba anaweza akaenda kwenye ulimwengu wa roho na akaomba na akapokea majibu. Ulimwengu wa roho una protocol yake. Tunaenda sawa? Sasa ukishaomba toba kwa ajili yako, unapotaka kuomba toba kwa ajili ya watu wengine, lazima uhame nafasi. Mwambie jirani yako, lazima uhame nafasi. Kwa sababu kuhani, andika, kuhani ni nafasi ambayo inampa mtu uhalali wa kusimama mbele za Mungu na kufanya upatanisho kwa ajili ya watu wengine. Sio kwa ajili yake, kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo unapoanza kuombea masuala ya kifamilia, unaenda mbele za Bwana, Mungu ninaomba toba kwa ajili yangu mahali popote ambako nimeenda kinyume na mapenzi yako. Unaomba toba, unaomba toba. Ukishamahakikisha kwamba umevuka, unahama nafasi ya kwamba Mungu, ninakuja mbele zako sasa kama kuhani kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema kwa ajili ya ukoo wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu. Na ukishaenda kwa nafasi hiyo, Mungu atasikiliza toba yako na atawasamea wale watu hata kama hawataki kubadilika. Mungu atasikia maombi yako na atawasamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Inawezekana unaomba, Mungu kwa damu ya Yesu ninaomba rehema kwa ajili yangu. Baba ni rehemu. Baba ninaomba rehema kwa ajili ya mume wangu. Baba kwa ajili ya baba yangu mzazi, kwa ajili ya mababu zangu. Alafu kwenye ulimwengu wa roho wanakuuliza, unawaombea rehema na toba kama nani? Unanielewa ninachozungumza? Unawaombea rehema na toba kama nani? Kwa sababu anayeruhusiwa kuombea toba wengine ni kuhani. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja. Wangapi wananielewa hapa? Kwa hiyo tutakapoanza kuomba, tutaomba toba kwa ajili yetu, alafu tunahama nafasi, tunakuja mbele zako kama makuhani kwa damu ya Yesu. Ukishasema namna hiyo, tayari mbingu zinafunguka kwa ajili ya kupokea toba yako kwa habari ya ukoo na familia yako. Sema amen. Pointi ya pili kwenye hiyo pointi ya kwanza, tuna ya kwanza na ya pili. Pointi ya pili, nenda mbele za Bwana kama mfalme. Nenda mbele za Bwana katika nafasi ya kifalme. Nenda mbele za Bwana katika nafasi ya kifalme. Sasa mfalme neno lake ni sheria. Mfalme neno lake ni sheria. Na asubuhi nikakupa mfano hapa wa wale ndugu waliokuwa wanaombea pepo, na lile pepo likawaambia jamani, walikemea mpaka wakachoka, jasho linatoka. Pepo likasema mnataka nitoke? Akasema ndio. Mnataka nitoke? Ndio. Mkaninunulie mirinda nyeusi ya baridi na chips kuku. Wale watu wakakimbia wakanunua wakaleta. Yule pepo amekula, ameshiba. Hawa wazee wanasema si umeshiba basi. Hawa wale watu walikuwa wanaomba, si umeshiba kama tulivyokubaliana, tunaomba basi uondoke. Pepo, pepo mzuri, pepo tunaomba uondoke. Lile pepo likaanza kunguruma, nilikuwa nina njaa, sasa nimeshiba, siondoki. Kwa unagundua kabisa hao watu walikuwa wanaomba, lakini hawakujua mamlaka walionayo wanaposimama kwenye nafasi ya kifalme. Tunaenda sawa? Unaposimama kwenye nafasi ya kifalme, neno lako ni sheria, sio tena muda wa kuanza kubembelezana. Haleluya. Sijajua kama kuna watu wanaonielewa. Unapoenda mbele za Bwana kwamba Mungu, ninakuja mbele zako kama mfalme, chochote unachotamka kinatokea sawa sawa na ulivyotamka. Kwa hiyo ukienda mbele za Bwana kama mfalme, kama kuna hali yoyote kwenye ukoo wako ambayo hauielewi au hauipendi, kama kuna hizo ishara ambazo tumezitaja watu hawafanikiwi, kuna roho ya palale, anza kukemea, sema toka kwa damu ya Yesu. Kwenye hiyo nafasi hakuna kubembelezana. Sema amen. Sema amen. Sasa utaelewa kwenye Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme. Tunaenda sawa? Ili kubomoa, kung'oa, kuharibu, ili kujenga na kupanda. Hakumwambia tu kwamba nimekupa nenda kabomoe. Nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Manake kama uko juu ya falme, wewe ni mfalme. Unaweza ukasema neno likatokea. Washindi hawajanielewa hapa. Nasema kama anasema nimekuweka juu ya falme, maana yake wewe ni mfalme. Jioni ya leo usijizalau, neno lako ni sheria, utakapolitamka litatokea sawa sawa na ulivyotamka. Na Biblia inasema siku ya uweza wake watu watakuwa wakijitoa wenyewe, kwa sababu wamesimama kwenye nafasi za kifalme. Kwa hiyo hali yoyote ambayo hauitaki kwenye familia yako, lazima jioni ya leo iamlishe, na hiyo hali itatii neno lako, maana wewe ni mfalme. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.